Tupo hapa leo kwa ajili ya kwanza kufutarisha watoto mayatima pamoja na wale wanaoishi katika mazingira magumu, lakini vile vile tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jiko letu ambalo jiko hili limefadhiliwa na TIKA, taasisi ambayo ya Kituruki, ambayo tulikubaliana kwamba ujenzi wa jiko lile tuufanye sisi, lakini kwenye vifaa wao watatusaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba tulifanya ukarabati huo, na baada ya kufanya ukarabati huo nashukuru sana wenzangu Mheshimiwa Bakaria pamoja na Bi Fatma Sufa ambaye yeye ni mjumbe wa bodi, na tulishirikiana kwa pamoja kufanya ukarabati wa lile jiko, na baadaye sasa tukapata vifaa kutoka TIKA. TIKA walitusaidia vifaa vingi sana kama mlivyoviona pale, mlikuwepo nadhani waandishi wa habari nyinyi mmeviona vizuri, vifaa ambavyo vinaweza vikatusaidia katika kutoa mafunzo yanayohusiana na masuala ya mapishi, lakini vile vile kutoa mafunzo haya mafunzo yatawasaidia sana vijana hawa kwa ajili ya kuweza kupata ajira katika sehemu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mapishi, lakini vile vile kujiajiri wenyewe. Na vile vile hii ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni kwamba tuna ajira kama 300,000 nadhani tumeahidi, Mheshimiwa Rais ameahidi na ilani yetu imeahidi. Kwa hiyo ndio katika kutoa mafunzo haya. Kwa hiyo tunashukuru taasisi hii kwa kutusaidia vifaa hivi, kwa sababu vifaa hivi kwanza watavitumia katika kazi zao, vitendea kazi kama vitendea kazi, lakini vile vile kuna tenda mbalimbali ambao watazichukua kutoka kwa watu ambao watahitaji huduma zao. Kwa hiyo jiko lile ni jiko ambalo litawasaidia sana vijana wengi, na hapa tuna vijana wengi wanaotoka katika taasisi nini maeneo mbalimbali, sio tu kwa hapa Miembeni, lakini tuna vijana wetu wanatoka wengine Chuini, wanatoka Mahonda, wanatoka Kinyasini, wengi sana wanakuja kusoma hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nishukuru taasisi hii sana kwa kutusaidia, kwa kutupa msaada huo. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana na utafaidisha sana vijana wetu. Lakini jingine hili la iftari ambalo ni kwamba kunafutarishwa watoto wa mayatima, lakini vile vile wanaotoka katika kaya maskini. Kwa hiyo nayo pia imewakusanya watoto hawa kuwepo hawa leo, basi na wao wale chakula kizuri, chakula kilicho bora, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia basi hawa wenzetu ambao wametusaidia pamoja na sisi ambao tulijitolea kufanya kazi hii kuhakikisha mradi wetu ule wa jiko na nani, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatupa na sisi fungu letu, kwa sababu kufutarisha mayatima ndio jambo ambalo tumeelekezwa katika dini yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelifanya ni nzuri, lakini nichukue fursa hii kushukuru sana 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 mkurugenzi wa chuo hiki, lakini pamoja na wafanyakazi wote ambao wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha shughuli yetu hii inafanikiwa.
Nashukuru sana taasisi ya TIKA ambayo ndiyo ilionyesha ushirikiano wa hali ya juu katika swala hili la mapishi kwa kuweza kutukabidhi hivi vifaa vya jikoni. Shukrani.
Natoa shukrani kwa waliotusaidia kutuletea vifaa katika jiko letu lile. Tunashukuru sana na tunawashukuru tena sana zaidi ya sana. Tunafaidika na mengi zaidi ya mengi, kwa sababu mwanzo ulikuwa hatuna vifaa vile na sasa tumevipata, tunafaidika. Mwanzo kwa hatujui kupika chochote, tulipopata vifaa vile tumejua kupika vyakula mbalimbali ikiwemo mapishi ya design aina mbalimbali, tunajua kupika kwa sasa. Vifaa vile vimetusaidia kupata ujuzi mbalimbali. Tunaahidi tutalitunza, tutalithamini, tutalipenda na tutalihifadhi kwa shida yoyote ile, tutalitunza na tutalipenda.
Rejea tena jina lako.